Back again kwenye GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni, kuna alama kengele hapo, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa ni unyama zaidi bana. Mara ya kwanza kabisa tulianza kumfahamu Tanasha baada ya kuonekana kwenye video ya wimbo wa AliKiba na Galamia aliyomshirikisha Christian Bella. So far baada ya kuonekana kwenye video hiyo ilimtengenezea au ilimpa marriage kubwa sana na hata watu kuanza kumfuatilia kwa ukubwa sana, na baadaye ndiyo kuja kutua kwenye mikono ya Diamond Platnumz. Na mahusiano yao so far yalikuwa na faida kubwa sana hususan kwa Tanasha, kwani yalimuongezea umaarufu na kumpa michongo mingine mingi ambayo ilimsogezea siku na kumkuzia maisha yake kwa upande mmoja ama mwingine. Na pia walibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume aitwaye Nasib Junior. So far baada ya kila mmoja kuchukua 50 zake, Tanasha alisepa na mtoto wake Kenya. Umeona eh? Sasa kuna video clip ambayo imesambaa kupitia mtandao wa Instagram na kuzua stories za hapa na pale, ikimuonyesha Tanasha akiwa na washikaji wawili kwenye gari na mshikaji mmoja hivi ambaye anafahamika kama Jamal, ambaye amekuwa akionekana kwa ukaribu sana sasa hivi pamoja na Tanasha wakibeng na ngoma ya AliKiba ambayo inaitwa Kadogo. By the way, comments nyingi zinadai kwamba Tanasha anapita sana kwenye njia za Wema Sepetu. As you know kwamba kipindi Wema Sepetu anachana na Diamond Platnumz alikuwa akimshabikia AliKiba, na hiyo ilionekana kama vile Wema Sepetu anafanya hivyo kwa ajili ya kumuumiza Diamond Platnumz. Na ndivyo ambavyo ilivyo sasa hivi kwamba Tanasha ameonekana akisikiliza DODO ya kwake AliKiba akiwa na washikaji wawili kwenye gari, na inaonekana kama vile Tanasha anapita kwenye njia za Wema Sepetu hivi, ni kwamba anamuumiza Diamond Platnumz kwa kumshabikia AliKiba. Je, lina ukweli kiasi gani hili? Lakini hizo ni comments ambazo mashabiki wamekuwa wakizitoa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Ramad. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.
Hey.
Kadogo kapenda keroro.